Muda wa kukutana na stori za mastaa ambao unawapenda na kuwafuatilia, na hii ni On Trending ya SamMisago TV. Mimi naitwa Philbert, inapewa nguvu ya kutosha na MBet ambao hawa ni nyumba ya mabingwa. Star wa muziki kutokea Konde Music Worldwide. Hapa namzungumzia Harmonize, bado anaendelea na hatua yake kwa ajili ya kuwafikia mashabiki zake sehemu tofauti tofauti. Tulizishuhudia pia hizo tour hapa Dar es Salaam ambapo ilifanyika Tegeta moja, nyingine ikaenda kufanyika Mwembe Yanga, na sasa hivi ameenda mkoani. Alikuwa Mwanza, akatoka Mwanza kaenda Mbeya, na show ya weekend iliyopita, namaanisha jana Jumapili, ilikuwa ni Sumbawanga. Sumbawanga kumeendelea vitu vingi sana. Kaa hapo nikuweze kukufahamisha nini ambacho amekutana nacho Konde Boy wakati akipiga show yake pale Sumbawanga. Konde Boy bana alikuwa akiperform siku ya jana na ni katika kuwafikishia mashabiki zake burudani, ndipo ambapo alikutana na hii adhamu kubwa sana ya kupigwa ngumi na shabiki ambaye alipanda jukwaani kwa furaha kubwa ya kushangilia kumwona Harmonize. Huenda pia ilikuwa ni mara yake ya kwanza kumshuhudia Harmonize. So hii video clip ambayo inasambaa huku kwenye mitandao ya kijamii inamuonyesha Harmonize akiwa jukwaani na Sholo Mwamba akiwa na perform. Kulikuwa kuna mabodyguard wake pia wamekaa nyuma wamemzingira, lakini shabiki alitokea huko ambapo alitokea chini ya jukwaa na kupanda juu katika kutaka kumkumbatia Harmonize. Mkono wake wa kulia ulienda usoni na kumgusa Harmonize kama kumpiga fulani hivi ngumi. Tukio hilo limetafsiriwa kama kumpiga ngumi Harmonize. Huyu shabiki alikuwa kama anataka kumkumbatia Harmonize, lakini kulingana na ile furaha yake kuwa kubwa sana, ule mkono ulienda mbali zaidi na kumgusa Harmonize kwenye jicho hapa juu na kuonekana kama amempiga. Baadaye video clip ilikuwa inaonyesha Harmonize kama anaugulia fulani hivi, si unajua zile za kuumia. So hili ni tukio ambalo limetafsiriwa tofauti kidogo. Yule shabiki alikuwa amepanda jukwani akiwa na shauku ya kutaka kumkumbatia Harmonize, lakini kidogo aliteleza na mkono wake ukaenda kwa Harmonize na likatafsiriwa kama tukio la kumpiga. Baada ya tukio lile pale, mshikaji alionekana kukimbia na kuruka, kujirusha kwa mashabiki, na baadaye walionekana walinzi wa Harmonize kumfuatilia. Bado haijajulikana kwamba yule mshikaji amekamatwa au ilikuwaje, lakini hicho ndo ambacho kina trend huko kwenye mitandao ya kijamii kikimuonyesha Harmonize kupigwa ngumi na shabiki, na huyu shabiki alikuwa na shauku kubwa sana ya kutaka kumkumbatia Harmonize, lakini unajua kulingana na ulinzi au nafasi pia kuwa ndogo, asingeweza kupata nafasi ya kukutana na Harmonize moja kwa moja. So alichokifanya huyu shabiki ni kuvamia pale kwenye stage na kutaka kumkumbatia Harmonize. So Harmonize amechezea ngumi kutoka kwa shabiki na shabiki yule kutokomea kusipojulikana. Kama shabiki na wewe pia unaweza kuiangalia pia hiyo video clip na ukaniambia hapo chini kwenye uwanja wa comment umeionaje? Ni ngumi kwa Harmonize au ni mihemko tu ya shabiki kutaka kumkumbatia Harmonize ndio ambayo imepelekea tukio hilo hapo? Check hiyo video clip alafu niachie comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe na kutana notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila ambapo tunakuwa tunaziweka. Nguvu ya kutosha ya kufanya ni kusogezea On Trending inatoka kwao MBet, ambao sasa hivi MBet ukiwa na line ya Vodacom unakuruhusu kudownload application ya MBet kutokea Play Store na kubet bila ya kuwa na bando lolote. Fanya hivyo sasa hivi, kama ni mtumiaji wa line ya Vodacom, download application ya MBet, bet pale bila ya kuwa na bando. Yani zima data yako alafu bet bila ya kuwa na bando la namna yoyote, na hii ni kutokea MBet peke yake, na ndio maana hawa ni nyumba ya mabingwa. Hii ni On Trending, mimi naitwa Philbert.